Oh, sikiliza. Utatoka?
Kwa mwanaume kituko.
Oh, hii nimeshakwambia sio size yangu.
Wakati ni size yako hiyo au ulikuwa na mwanamke?
Nimekuelekeza tangia ndani. Hii sio size yangu. Mbona unang'ang'anikia wewe? Hii size hii sio size yangu hii. Hii inchi 7 hii.
Size ya nani hiyo? Kwani wewe una inchi 12?
Kwa hiyo umeingiza mwanaume ndani au vipi?
Mwanaume ndani, wewe umetoka na wanawake wako huko umetumia, alafu sasa hivi unaniambiaje wewe?
Mimi nimetumia.
Wewe una inchi 12?
Kuba babako kiuno chako. Kumbe mimi nikitoka naona unaingiza mwanaume au vipi?
Naingiza mwanaume au ndio unaingiza wanawake huko ndani?
Kuba babako wewe. Kwa hiyo mimi naongea unanibishia. Wewe umeingiza mwanaume ndani au vipi? Eh?
Unauliza swali, unauliza jibu.
Kwa hiyo kumbe mimi natoka naona unaingiza au vipi? Sasa nisikilize. Wewe si malaya. Wewe si unagawa point. Si unagawa point na kuuliza. Sasa leo hakuna kutoka sehemu yoyote ile. Mimi na wewe leo ndani tu. Afu leo mimi ndo nitakuonyesha.
Kazini nisiende?
Sawa.
Nakulisha, nakuvisha, nalipia kodi, tukae humo ndani tulambe unga kila siku.
Oh, nishasema ndani. Oh, ya. Ndani. Kuba babako.
Vipi, mbona mtu ana mawazo hivi? Unawaza nini? Dazai. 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 Vipi, mbona kama una mawazo? Kuna mtu amekukosa huko barabarani? Alafu kingine, maji yako haya ulioniagiza nikuletee.
Hivi Halima,
Abe dada.
mwanamke akimpenda mwanaume anaweza kumwambia?
Mbona umeuliza ile swali dada? Kuna tatizo?
Nimekuuliza tu, nataka kujua.
Kuna vitu viwili. Cha kwanza ni kumtamkia, kitu cha pili ni vitendo. Kwa vitendo ni vile macho pamoja na mdomo. Na pia kumtamkia kwa mwanamke ni vigumu kumtamkia mwanaume anampenda. Kwani kuna mtu umetokea kumpenda?
Nahisi nimependa.
Ni nani huyo?
Huwezi kumjua.
Ila dada, kuwa makini. Tena kuwa makini sana, yasije kuwa kama mimi mdogo wako nilivyolelewa. Mamangu alipewa mimba na kutelekezwa. Mpaka nakuwa hapa sijawahi kumuona babangu hata siku moja. Kwa hiyo dada yangu, nakusihi kuwa makini na huyo mtu. Sawa dada. Naweza kukupokea kikombe?
Hapana. Sasa unaweza kwenda kuendelea na kazi yako.
Sawa dada.
Kaka Malunde. Kaka Malunde. Kaka Malunde. Kaka Malunde. Kaka Malunde.
Mwambie mdogo wangu Zemwamwa.
Unawaza nini wakati umemaliza kula mihogo sasa hivi tu? Eh? Maana mimi sijakuzoea kabisa wewe na kuona unawaza tu hivi. Hebu niambie ni kipi kinakusumbua kaka Malunde?
Ni kweli nina mawazo mdogo wangu Zemwamwa. Ulivyoondoka tu hapa nyumbani, yule dada mwenye nyumba amekuja.
Amekuja?
Ndio.
Anakuja kufanya nini wakati kodi yake tushamlipa? Halafu hatudai hata 100.
Yule dada mwenye nyumba amekuja. Cha kushangaza bado ana msimamo wake ule ule wa kunitaka mimi kimahusiano. Hivyo basi ameondoka na kuniachia ujumbe ya kwamba nikimkataa kuwa naye katika mahusiano, basi tuondoke katika nyumba yake na tumwachie nafasi. Nimekaa na kufikiria, nimewaza kwamba tukitoka katika eneo hili, je, tutaenda kupata wapi tena sehemu ambayo yenye utulivu na jinsi ambavyo tulikuwa tunajinafasi katika nyumba hii, tutapata wapi tena sehemu kama hii Zemwamwa? Na ndio maana nikabidi nikusubirie, nikuombe ushauri mdogo wangu Zemwamwa, uje unishauri tunafanyaje juu ya hili. Uhadisie mkasa ulionikuta.
Sasa kaka Malunde, haya sasa ni makubwa. Alisema babu yangu kuwa uyaone. Sasa gaya gale dunia nalibonera. Sasa kaka Malunde, mimi hapo nitakuwa sina ushauri kivile. Ila unaonaje ukimkubalia alafu kama unamzungusha zungusha akikutaka kufanya naye mapenzi? Maana yule ni mama mwenye nyumba hapo ni mshangazi. Uwezo ukajua labda lina magonjwa yake. Kwa hiyo nitakiwa umakini kwa hilo. Au hilo unaonaje kaka Malunde?
Zemwamwa, hilo ni sawa, wameongea point, lakini tambua na yule ni mtu mwenye akili zake timamu. Leo nitamzungusha, kesho nitamzungusha, kesho kutwa huenda akaendelea kuwepo katika msimamo wake ule, ila sio kesi.
Hamna wana kaka Malunde. Kaka Malunde wewe nakuaminia. Wewe unamwimbia tu nyimbo toka anatulia. Hebu mfanye hivyo na mimi nakukubalia, ndio maana mimi nimekwambia hivyo. Fanya bana kaka. Naanza kuzunguka. Haya bwana. Mimi nakuaminia.
Ile hela ulionipa juzi yote imeisha. Si unajua ninavyotumia tumia shule. Kwa sasa hapa sina hata 50.
Haya, na ina maana hela nilikupa majuzi tu ishaisha. Kwa unatumia vipi huko shule?
Kwani lazima ujue natumia nini? Kama unataka kunipa hiyo hela niambie mimi niende zangu.
Au usijali mpenzi, si unajua mimi ni wako. Kwa unataka shilingi ngapi sasa hivi?
Pesa yoyote uliokuwa nayo.
Sawa.
Yaani kunisimamisha kote ndo unanipa 10,000?
Ah, usijali yana. Wewe nenda nyumbani, baadaye upitie nyumbani uje uchukue nyingine.
Sawa. Nakupenda. Shoga yangu.
Da, amani. Watoto watanifilisi genge. Na miaka 30 jela, ila nitajilinda.
Weze Mwamwa, umeweka wapi miogo? Acha masala bwana. Hii ya kwa Mama Judi.
Mm.
Ah, yule mama anakaangaga miogo. Yule Mama Judi anajitahidi.
Hapo wewe mbona kwenye mdomo unapaona? Au unaona?
Ze Mwamwa, wakati wa kula watu waongeagi, heshimu chakula.
Leo nakufunga magoli mengi.
Ah, acha kula. Saa zingine umeshachukua watatu hapo. Mimi na huu mmoja. Wote tuna njaa mdogo wangu Ze Mwamwa. Ze Mwamwa.
Hivi hapo. Unibakishie.
Nenda wapi?
Tulia narudi.
Mimi nakula yote.
Unibakishe.
Unatukuta mmoja tu hapa. Hii ndo malunde.
Hey. Wewe mbona unapiga simu ya ghafla ghafla hivi? Eh, sawa, lakini pale nilikuwa na kaka Marunde. Ndio unapiga simu ya ghafla wakati nilikwambia wewe unanitaarifu ukiwa unataka kunipigia simu za ghafla. Hey. Sawa. Sasa hiyo uko wapi sasa? Ah. Sawa, lakini siku nyingine bwana nao unitaarifu kwamba nitakupigia simu ya ghafla. Wewe ndio hivyo ghafla tu umeshatwanga simu. Umenitoa kwenye mudi bwana, mimi nilikuwa na lamba lamba. Najua ya maisha yenyewe ya shida hii kula mara moja kwa wiki. Hey. Usijali nakuja hapo. Usiache sasa. Leo nataka hey. Basi sawa. Haya.
Nimekuita hapa leo kwa kitu kimoja tu za mama. Naeleza hisia za moyo wangu ambazo zinanitesa sana sana. Ni muda mwingi sana tupo katika mahusiano, lakini sasa wewe sioni mwelekeo wa kunipenda na sioni kitu ambacho kinaendelea kwako, yani kunionyesha kwamba upendo, lakini mimi nakupenda sana. Nimekufuata hapa nikueleze ili ujue kwamba mimi mwanamke ambaye nakupenda sana.
Hey, hata mimi nakupenda. Kwani nafikiri mimi sikupendi? Si ndio maana unaona umeniita hapa nimekuja. Hata mimi nakupenda. Sema tu ndio hivyo pale nyumbani mimi nategemewa. Kaka Marunde yule ananitegemea mimi. Nisipokuwepo mimi yeye hawezi kwenda sehemu yoyote. Unaona? Nakupenda sasa sijui wewe unazungumzia upendo gani? Usione hivi nimependeza ukaniomba hela. Ah, mimi sina hela leo, usiniombe hata 100.
Za mama, sio pesa.
Habari Future.
Safi, mambo.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, sijui wewe.
Kwema mzima? Mimi niko poa kabisa.
Vizuri. Mimi hapa nilikuta hapa nilikuwa na shida. Nimesikia watu wanasema ya kwamba wewe hapo unajuana na maproducer wakubwa, wewe pia msanii. Nikaona sio vibaya nikikutafuta unisaidie kutatua hii shida yangu. Nilikuwa naomba unisaidie kuniunganisha na hao maproducer wako ili niweze kurekodi nyimbo. Ukinisaidia nitakushukuru.
Na sio nguo wala chakula. Ninachohitaji kwako ni upendo unaotoka moyoni.
Mbona kama ni upendo nakupa? Upendo gani mimi sikupi? Ninyosha nielewe. Upendo gani sikupi?
Mimi hapa nina ukweli.
Aya! Upwiru. Hii hali ya hewa hii. Kwa nini mimi nisikwambie mpaka wewe ndio niambie mimi?
Okay. Kwanza nikupe hongera Umekuja sehemu sahihi au umekutana na mtu sahihi. Nitakusaidia, utaweza kurekodi nyimbo zako katika studio kubwa kubwa kama vile kwa Mistukizi Zombie, lakini pia nitahakikisha nyimbo zako zinafanyiwa mixing na Kamixlizer. Lakini pia nitahakikisha unafanyiwa video production na madirector wakubwa kama vile Anskana. Lakini pia sitoishia hapo, nitahakikisha na kufanyia promotion ya nyimbo zako, kama nitahakikisha nyimbo zako zinapigwa Wasafi, Clouds na video zako pia zitachezwa ITV.
Sawa, sijakataa. Lakini kitu kimoja mimi ambacho nahofia, ukiangalia pale kaka Marunde mimi ndo ananitegemea. Yaani mimi ndo kama baba na mimi ndo kama mama. Nahofia nikikutundika, ingalikuwa unafahamu kabisa mimi pale nyumbani ndo nategemewa. Kaka Marunde bila mimi yeye hawezi akafanya chochote. Unaona? Sasa je, nikishakupa hiyo mimba, nani atalea wakati unaona hali yenyewe hapa nina hali ngumu?
Lakini pia sitoishia hapo, nitahakikisha nitakapokuwa napanda jukwani kwa ajili ya kuperform, na nitakuwa napanda na wewe ili watu waweze kujua wewe kupitia mimi. Namaanisha kwamba yani mimi nitakuwa kama Diamond, wewe utakuwa Zuchu. Lakini pia nitakusaidia mambo hayo yote kwa sharti moja tu. Ni kitu kidogo sana. Mimi nataka niwe na wewe au nilale na wewe kwa usiku mmoja tu.
Naombeni mnisikilize kitu kimoja. Muuza kahawa alikuwa na urafiki na mshona viatu. Urafiki wao ulikuwa wa upendo sana. Lakini siku moja muuza kahawa aliweza kutembea na mke wa mshona viatu. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa ubaya. Nendeni mkawape ujumbe huu. Hivi mnajua mwanamke na mwanaume wanapokutana katika tendo ni kitu gani ambacho kinachotokea?
Ni ujauzito na maradhi.
Usijali, nitakufanya uwe baba bora na wewe mtoto utamhudumia wewe. Nitakufungulia biashara kubwa sana Masese.
Kama hapo sawa, basi unataka miuno. Sawa, haina shida. Sasa sema leo umenishitukiza. Hapi natakiwa niende nalichanganyua hili. Alafu mimi nitakutafuta, sawa?
Nafurahi kusikia hivyo mpenzi. Nakupenda.
Hata mimi nakupenda.
Basi sindikize kidogo.
Mimi sasa hivi natakiwa nirudi kwa kaka Marunde. Si unajua nimemwacha mwenyewe. Hapa ataenda kuniuliza maswali mengi mno. Wewe nenda.
Jamani, kidogo tu pale.
Nenda. Utaki kwenda? Mimi naenda.
Kaka Future, sikutegemea kama ni wewe ndio wa kuniambia maneno haya. Mimi katika fikra zangu zote nilikuwa nasema kwamba nimefika, nikijua kama msaada wangu umekwisha kupatikana. Kumbe sio. Siwezi kutoa utu wangu kwa ajili ya kipaji changu. Najua ipo siku Mungu atamleta mtu ambaye atakuja kunisaidia. Sio haya masharti yako mimi siyawezi. Asante.
Ulifikiri nitakusaidia hivi hivi? Yaani lazima utoe kitu ili na wewe upate kitu.
Nendeni mkawaambie madhara ya kukutana chini ya umri wa miaka 18. Kwanza, unaweza ukapata maradhi, lakini pili ni ujauzito. Sasa basi, nendeni mwafikishie ujumbe. Mmenielewa?
Mnaweza kwenda. Sikiliza, wafikisheni ujumbe huu mwambie wenzenu.
Mwenzenu samini bado, samini bado, Ulaya imekuwa kilio tunakulilia.
Shoga yangu. Hebu niambie, maana umeniita kuna jambo unataka kuniambia. Yaani nimeacha hata nilikuwa naosha vyombo, nimeacha kwa ajili yako, nimekufuata. Hebu niambie kitu gani tena?
Ndiyo, mimi na jambo la kukwambia rafiki yangu.
Jambo gani tena shoga yangu? Maana wewe kwa majambo uishiwaji.
Kama unavyojua halisi ya maisha yangu ninayoishi na maisha magumu sana. Na hapa nilipo mimi ni mjamzito. Na kutokana na maisha ninayoishi nimeamua hii mimba niitoe. Ndio maana nimekuita mimi, nahitaji ushauri wako.
Shoga yangu, ujauzito tena? Hali yenyewe ilivyokuwa ngumu, jua linawaka mpaka mifukoni. Alafu unaniambia una ujauzito. Alafu swala la kuzaa mimi sikushauri. Yaani hilo swala lako la kutoa. Yaani hapo utakuwa bega na bega na kwa na mimi.
Kama chuki nichukie, heshima yangu basi nilindie. Huyu namwita mamie, mimi sina shida na yeye. Maisha ni taratibu, nachopata wanarizika, nachona gaibu wala cha mtu siwezi kushika. Ungekuja taratibu kaniuliza soka sirika, hapo ungepata majibu kabisa yalokamilika. Mimi nawe marafiki tangu watatu jabare, leo sababu ya binti nofanye tugombane.
Angel, afadhali nimekutana na wewe. Maana mguu huu umetokea kwenu. Angel, tambua mimi nakuhitaji. Na hapa nilipo nimetokea kwenu. Nimeulizia, nimesema kwamba kuwa umetoka mara moja. Bahati nzuri nimepita pita, nimekutana na wewe. Angel, hivi mimi wewe nikupe nini uridhike?
Yaani nitakusupport kwa kila jambo.
Na ndio maana nikakuita shoga yangu. Mimi na imani utanishauri vizuri. Na changamoto yangu kubwa katika kutoa ujauzito ni pesa sina.
Da, shoga yangu, hebu acha mambo ya kizamani. Pesa? Mbona vipo vitu vingi sana vya kutoa ujauzito?
Mzee Mwama, linini ile?
Pita wana.
Mimi nawe marafiki tangu watatu jabare, leo sababu ya binti nofanye tugombane. Shamba tumelima wote tukisema time inago, hakuna tulichopanda zaidi ya ubaya. Hivi we ukumbuki haya uyakumbuki jamaa, naogopa kusema najua umenichukia hayo, umenichukia yo umenichukia hayo yo haya, umenichukia umenichukia.
Yo yo yo. Yo yo yo. Yo yo yo. Ah yo yo yo. Ah yo yo yo.
Mzee Mwamwa mdogo wangu, sio hivyo.
Deve, ni mara ngapi nimekukataza usikanyage nyumbani kwetu? Kwa nini unakuwa king'ang'anizi kama shati?
Nimekwambia sikupendi na sikuhitaji kwenye maisha yangu. Kuna mwanaume ambaye nampenda na yeye ananipenda pia, na sio wewe. Kwa nini usitafute mwanamke mwingine ukampenda
Mwarobaini inatoa pia ujauzito. Kuna majani ya chai, majivu pia yanatoa ujauzito. Yaani hapo ushindwa wewe tu shoga yangu. Wewe sema lini, muda gani, uko tayari? Ni vitu vya fasta tu.
Mimi niko tayari kutoa ujauzito na ndio maana nimekuita.
Umenichukia yoyo, umenichukia hayoyo, umenichukia hayoyo. Haya, hivi unajua fika alikuwa wangu wa zamani, baada ya muda kufika nikamwaga balo, ukashika ukanda uongoze jahazi, ukakazana kamba mpaka ukamuweka ndani.
na ukafuata mambo yako? Kwa nini uning'ang'anie mimi? Sikupendi na sikuhitaji pia.
Angel, tafadhali mimi nakupenda sana Angel.
Ni miaka kadhaa sasa toka niachike kwenye ndoa yangu kwa sababu nimeshindwa kubeba ujauzito. Iwaje rafiki yangu ghafla tu hivi ana ujauzito? Hapana, siwezi kukubali. Nitatumia njia yoyote nimshawishi aweze kutoa hiyo ujauzito, awe kama mimi tu.
Kawa mkeo na muheshimu, sina taimu naye, kwako ana cheo, sina muhimu, kwa nini univae? Shamba tumelima wote, ndugu yangu,
Imba mbona acha.
twende, maana naona njaa.
Wewe nishakwambia unawaza kula mno.
Sawa, lakini tumetembea sana, tumetembea sana.
Kila muda njaa. Si mazoezi hayo.
Ukashika ukanda uongoze jahazi, ukakazana kamba mpaka ukamuweka ndani. Kawa mkeo na muheshimu, sina taimu naye, kwako ana cheo, sina muhimu, kwa nini univae? Umenichukia hayoyo, umenichukia ze mama nishike.
Ah, we nyimbo nzuri mpaka unanifanya nacheza.
Nalijua limagedula wewe kweli. Umenichukia hayoyo, umenichukia hayoyo, umenichukia hayoyo.
Na kama umeshindwa kuiumiza stress ya nafsi, basi hauwezi kuiumiza.
Haya, umenichukia hayoyo, umenichukia hayoyo.
Lakini kama uliweza kuumiza nafsi moja, jitahidi usiumize nafsi nyingine. Usisahau kuwa wahenga walisema uzuri wa jarada sio maudhui ya kitabu, na uzuri wa jeneza vitabu kuishi mtu hai. Mabesti nata.
Kuanzia leo na siku zingine zinazoendelea, sikupendi, sikutaki na sikuhitaji pia, na usikanyage nyumbani kwetu, na popote utakaponiona unione kama kituo cha polisi.
Mwenzenu siamini bado, siamini bado, furaha imekuwa yani sio siri, twalia bado, tunalia bado, metuacha jela lisopona. Ona machozi yanatiririka, hatuamini eti umetutoka, hatuna furaha, hatuna.